Napenda nikukaribishe tena kusikiliza sehemu ya 4 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Prisca. Hii ni sehemu ya 4. Naomba nikukumbushe kwamba mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii inaitwa Victor Dismas. Napatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Simulizi hii ya Prisca inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena channel ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Hii ni sehemu ya 4. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo nilikuwa nimekimbilia kituo cha polisi baada ya kukimbizwa na yule baba yake na Prisca ambaye nilikuwa namuogopa sana. Walikuwa wamepanga kunifanyia vitu ambavyo vilikuwa kinyume na haki za binadamu. Nilikimbilia pale kituo cha polisi na kutoa taarifa juu ya matukio yote ambayo yalikuwa yamenitokea. Askari wa pale alinionea huruma sana kwa sababu nilikuwa nimepatwa na mazito. Lakini nilishangaa akitoka pembeni na kuanza kuongea na simu na kuelekeza watu kwamba alikuwa yupo tayari kuniuza. Kiukweli niliogopa sana na nilimwangalia askari yule ambaye alionekana kunionea huruma wakati wa mwanzo, lakini kumbe yeye ndio alikuwa anataka kuniuza. Nilipigwa na butwaa sana kwani sikuamini kama yule askari anaweza kunigeuka na kunifanyia mchezo ule. Nilianza kutimua mbio taratibu ile na karibia tu maeneo ya barabarani, nikaona gari ikianza kunipita kwa kasi kuelekea pale kituo cha polisi. Hey, niliogopa sana. Sasa tuendelee na simulizi yetu hii ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Hii ni sehemu ya 4, Prisca. Macho yalitoka huku nikiwa siamini kitu ambacho kilichokuwa kimetokea pale, kwani niliona kama ni maajabu kwa yule askari alivyokuwa ananisaliti wakati alikuwa anajifanya kunionea huruma sana. Sikulaza damu na mimi nikaanza kutimua mbio kuelekea upande wa pili ambapo kulikuwa kuna kivuko ili niweze kwenda ng'ambo ya Kigamboni pale. Niliingia kwenye pantoni huku nikisubiri liwasho niweze kuondoka. Watu walianza kujaa taratibu kwenye pantoni huku furaha yangu nayo ikianza kuongezeka, kwani nilikuwa sitaki kabisa wale jamaa wanikute mule ndani. Hakika nilikuwa naogopa sana. Pantoni ilipiga honi kwa ishara kutaka kuondoka Kigamboni kuwapeleka watu kule feri. Moyo wangu ulianza kidogo kupata na furaha, na taratibu pantoni ikaanza kukata maji huku likiachia eneo lile la kupandia. Kwa mbali niliona gari likija kwa kasi sana eneo la kuegesha pantoni na kupiga breki ya ghafla, kwani alikuweza kuingia sababu pantoni lilikuwa tayari limeshaondoka eneo lile. Mungu, naomba unilinde kwani nipo kwenye mtihani mgumu sana na kwa nguvu zangu siwezi kuushinda mtihani huu. Nilisali kimoyomoyo. Niliingiwa na wasiwasi sana kwani nilijua lazima utakuwa mawasiliano na watu wa upande wa pili ili waje kunikamata. Tulifika eneo la kivukoni kisha abiria tukaanza kushuka kwenye pantoni ili tuweze kwenda nje. Nilishuka kwa uangalifu mkubwa sana huku nikipepesa macho yangu pande zote kuangalia kama kuna mtu alikuwa ananifuatilia. Nilifanikiwa kutoka nje salama bila ya mtu yoyote kunijua na hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ananifuatilia kwa wakati huo. Wakati naelekea barabara kuelekea posta mpya, nikashangaa kupishana gari mbili zikija kwa kasi sana kuelekea eneo la kivukoni. Sio si niliogopa sana, kwani yule mzee alikuwa amezamilia kunifanyia kitu kibaya sana. Hakika yule mzee alikuwa anatisha. Nilijua fika kabisa kwamba wale watu walikuja kunifuata mimi pale. Nilichukua bodaboda na kumwambia kwamba nipeleke Kimara stopover, sababu nilikuwa nataka niende nyumbani kwetu nikajipange kwa ajili ya kutoroka Dar es Salaam na kuelekea mkoa mwingine wote ambao nitakaofikiria. Bodaboda ilipenya kwenye foleni baada ya dakika kadhaa hivi, nikawa tayari nimeshafika maeneo nyumbani kwetu, ila sikushukia nyumbani kwetu kabisa. Niliwasha simu yangu na kumpigia rafiki yangu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Martini, au wengi wanapenda kumuita fundi wa Kimara. Oya kaka, njoo mara moja, kuna issue nataka unisaidie mara moja, nipo hapa maeneo ya Bwawani. Nilimwambia rafiki yangu. Poa kaka, nakuja, alisema rafiki yangu. Nikazima simu yangu na kukaa chini ya mzambalo mmoja hivi nikimsubiri rafiki yangu aje pale nipe mchongo mzima. Baada ya dakika 5 hivi rafiki yangu akawa ameshafika pale. Nilipokuona kwenye kuta nipo na wasiwasi mkubwa sana. Kiukweli nilikuwa naogopa sana, sababu wale watu nilihisi kwamba watakuwa wananifuatilia kila sehemu, kila sehemu ambayo nitakayokuwa nakwenda. Victor, imekuwaje? Mbona upo katika pande hizi na nini kimetokea? Martin aliniuliza. Kaka, wewe acha tu, yaliyonikuta ni makubwa sana, yaani nashindwa hata nikuambie nini. Nilimwambia rafiki yangu Martini. Wewe niambie tu, mimi ndio mwanao, alisema Martini. Niliamua kumpa mchongo mzima Martini, kila kitu ambacho kichwa kimetokea mpaka kufikia pale. Hey, hakika Martini alinionea huruma sana na kuniona kama nimeingia katika dhahama ambayo sikutarajia kama ninaweza kuingia hapo kabla. Kaka, pole sana, na vipi umeamuaje? Aliamua kuniuliza. Hapa nilipo nataka kuondoka mkoa huu na bado sijajua naelekea mkoa gani. Nami nilimwambia, wewe fanya mpango usepe mkoa huu. Martini aliniambia, vipi kwanza hujaona sura yote ngeni pale nyumbani kwetu? Aliniuliza.
Sijaona mtu, labda sasa hivi kama wanaweza kuja, alisema rafiki yangu. Poa basi, nifanyie mpango wa kuingia geto kwangu na kuchukua nguo zangu, weka kwenye begi dogo, mimi nakusubiri hapa, nilimwambia rafiki yangu. Rafiki yangu aliondoka pale na kwenda chumbani kwangu. Wakati nimekaa pale nikakumbuka kwamba kwenye simu nina pesa ya kutosha ambayo inaweza kunisaidia mbeleni. Baada kama dakika 15 hivi, rafiki yangu Martin alikuwa tayari ameshafika pale ambapo nilipokuwa nimekuwepo. Kisha akanikabidhi begi langu. Poa mwana, tutaonana Mungu akipenda, nilimwambia rafiki yangu. Nilichukua begi langu na kuondoka kuelekea soko kutafuta gari ambalo linaweza kunifikisha Morogoro, kwani nikifika huko ndio ninaweza nikajua mkoa gani naweza nikaenda. Nilifika soko na kuingia kwenye banda la Tigo Pesa, nikatoa hela baadhi, kwani kwenye ile banda kukuwa na pesa za kutosha. Nikatoka pale na kuingia kwenye banda lingine ili niweze kumaliza kiasi ambacho kilichokuwa kimebaki. Kosa ambalo nilikuwa nimelifanya ni kuwasha laini yangu, kwani ziliingia message mbili kutoka kwa yule mzee. Kijana, hauwezi kutukimbia kwani tunajua wapi ulipo. Message ya kwanza ilisema hivyo. Message ya pili nayo ikasema, kijana, bora jisalimishe kwani mimi nina mkono mrefu sana na kwa sasa tunajua upo Kimarasuka. Message ya pili ilisema hivyo. Wakati naendelea kusoma ile message, iliingia message nyingine kutoka kwa Priska. Victor, nakuomba usitumie hiyo line tena, kwani watajua wapi ulipo na kukufuata. Mimi nipo kwenye matatizo lakini sio kama wewe. Please, naomba usiniache, nakupenda sana mpenzi. Hiyo ndio ilikuwa message kutoka kwa Priska. Nitabasamu kidogo kuona Priska yupo bega kwa bega na mimi. Sio si nilipatwa na faraja kidogo. Nilikopi baadhi ya namba muhimu kwenye simu yangu na kuivunja ile line, kwani sikutaka matatizo tena. Safari ya kukimbia kifo. Hapo ndipo nilianza rasmi safari yangu ya kukimbia kifo kutoka kwa baba yake na Priska, kwani alikuwa amenipania sana na kiukweli akinikamata ndio kitakuwa kifo changu. Kaka, naomba unipeleke Kibaha, ila naomba uangalie kama kuna gari yoyote itakuwa inatufuata nyuma kwetu. Nilikuwa naongea na dereva bodaboda huku nikiwa nimejivika vyema koti langu lililokuwa na kofia. Panda twende, alisema yule dereva bodaboda. Safari ya kuelekea Kibaha ikaanza, kwani sikupenda kupanda gari ya kuelekea Morogoro moja kwa moja, sababu nilikuwa naogopa sana bado yule mzee atakuwa ameweka watu wake. Niliogopa sana kwa sababu nilihisi yule mzee ataweza kuwa na watu wengi kila sehemu. Dereva alikuwa anaendesha bodaboda kwa kasi sana, ila kwa nyuma kulikuwa na gari ambalo lilikuwa linatufuatilia kwa muda mrefu sana, lakini kwa utaalamu yule dereva aliweza kulipoteza, kwani alikuwa anapita njia za mikato mpaka tukafika Kibaha. Tulifika Kibaha, kisha nikamlipa yule dereva lake ambaye alikuwa anaitaka, na baadaye nikatafuta usafiri wa kunipeleka Morogoro. Nilipanda gari aina ya Noah huku nikiwa nawaangalia watu niliokuwa nimepanda nao, kwani nilikuwa na umakini mkubwa sana, ila wa kuonyesha kwamba kuna mtu yoyote ambaye alikuwa na nia mbaya kwangu. Tulipokaribia Morogoro, niliomba kushuka lile eneo la mizani kwa sababu nilikuwa tayari nimeshafika nilipokuwa naenda. Nilichukua bodaboda nyingine ambayo ilinipeleka mpaka Morogoro mjini kutafuta eneo ambalo naweza nikaweka makazi japo kwa muda mfupi kidogo. Nilifika Morogoro mjini na kuanza kutafuta nyumba ya kulala wageni. Nilijitahidi sana kutafuta nyumba za vichochoroni ili nisiweze kufahamika mapema. Najuta sana kwa nini nilimfuata Priska. Nilikuwa najisemea mwenyewe baada ya kupata chumba kwenye nyumba moja hivi ya wageni. Kwa kuwa maji yalikuwa tayari yameshamwagika, sikuwa na budi, sababu ilitakiwa tu nipambane mpaka mwisho wa damu yangu. Nilijilaza kitandani huku nikipanga mikakati ambayo itanifanya nisikamatwe na yule mzee. Giza lilikuwa limeshaingia tayari. Nikaamua kwenda nje kupata chakula cha usiku. Nilikula chakula kisha nikarudi ndani kwa ajili ya kulala. Wakati nipo katikati ya usingizi nikasikia sauti ya mtu akiwa anaongea na simu karibu ya mlango wangu. Boss, yule kijana namfuatilia yupo hapa amelala kwenye gesti moja hivi. Yuko hapa mjini, kama unaweza kutuma vijana waje wamchukue, njoo basi fanya hivyo, alisema yule mtu. Kimya kidogo kikapita, nikasikia jamaa akiongea tena. Okay, nakuja kuwachukua sasa hivi, kwani hawezi kuamka sasa, alisema huku akitoka nje. Hilo ndio lilikuwa kosa ambalo alikuwa amelifanya, kwani nilivaa nguo zangu haraka haraka kisha nikachukua pesa yangu na kutoka nje ambapo nilitokomea gizani. Dakika mbili mbele nikaona gari moja ambalo likiingia kwa kasi sana pale gesti na watu sita wakashuka na kuingia ndani. Baada kama dakika chache hivi walitoka kwa kilaumiana, sababu walikuwa hawaamini kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Walipanda kwenye gari lao na kutoka kwa kasi sana. Walikimbia kwa kasi sana maeneo yale. Nami kuona wameondoka nikaamua kutokomea kwenye giza, nisijue wapi naelekea. Nilitembea kwa muda mrefu sana mpaka pakawa panakaribia kukucha. Niliamua kuchukua usafiri wa kwa ajili ya kunipeleka Dodoma, labda utakuwa bado hawajafika. Dodoma kidogo nilikuwa na uzoefu na hapo, sababu nilikuwa nimeshaishi kidogo katika maeneo hayo, sababu nilikuwa nasoma katika chuo kimoja hivi ambapo kilikuwa pale Dodoma. Nilifika Dodoma na kuingia kwenye duka moja hivi.
Kisha nikaomba simu kwa ajili ya kuongea na Priska. Kaka, naomba unisaidie simu, kuna mtu unataka kuongea naye. Niliomba. Weka vocha umpigie, alisema mtu huyo. Niliweka vocha ya 2000 na kujiunga dakika, kisha nikabonyeza namba za Priska ili niweze kumpigia. Halo, isikika sauti ya Priska. Halo, Victor hapa naongea. Nilimwambia Priska. Jamani Victor, haujakamatwa? Aliuliza Priska. Hapana, bado nipo salama, nimekupigia ili unipe mchongo. Hawa jamaa watakuwa maeneo ya wapi? Nilimuuliza Priska. Ghafla nikasikia sauti ya kiume ikitokea katika simu ya Priska. Hey, ilinitisha sana. Sauti ile ilisema hivi: tupo hapo ulipo. Hey, niliogopa sana kusikia sauti hiyo. Naam, nikumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu na kwenda kwa jina la Simulizi Arena. Vile vile usiache kutoa maoni yako baada ya kusikiliza simulizi hii ili tuweze kujua wapi pa kuboresha, wapi pa kufanyia kazi kwingine. Na vile vile ningependa uwashirikishe na watu wengine ili waweze kuja kusikiliza simulizi zetu. Unaweza ukashare simulizi zetu, ukadownload na kuziposti katika sehemu nyingine. Vile vile kama wewe ni mwandishi unaweza kutupa simulizi zako tukasaidia kukusimulia. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Macho yalinitoka baada ya kusikia sauti ya baba yake na Priska ikiongea kwa kunitisha sana. Nilikata simu huku nikiwa naangalia pembeni kama kuna mtu yoyote ambaye atakuwa ananifuatilia. Nilimpa yule jamaa simu yake, kisha nikaenda stendi ya magari Jamatini ili niweze kupanda gari kuelekea Area C. Nilichukua chumba moja hivi katika lodge moja hivi ambalo ilikuwa inajulikana kwa jina la Simba Lodge na kuingia ndani niweze kupumzika. Usingizi kwani ulikuwa umenibana sana na nilikuwa nimechoka sana. Nilipitiwa na usingizi mzito sana mpaka nakuja kushuka ilikuwa ni saa 1:22 hivi. Niliamka na kuingia bafuni ambapo nilisafisha mwili wangu ili niweze kutoa uchovu wangu. Nilipomaliza kuoga nikavaa koti langu refu hivi pamoja na mzula, kisha nikatoka nje kwa ajili ya kwenda kununua chakula. Nilikula chakula changu kisha nikarudi ndani huku nikiwa sijashukiwa na mtu yoyote yule. Niliingia ndani nikachukua simu yangu ya mezani na kumpigia Priska nijue nini kilikuwa kinaendelea, kwani bado nilikuwa na imani naye. Halo, Victor hapa naongea, nilisema baada ya kumpigia simu Priska. Niambie, upo salama mpenzi wangu? Priska aliniuliza. Ndiyo, nipo salama, niambie nini kinaendelea? Nilimuuliza ili niweze kujua ni kitu gani ambacho alikuwa amekipanga baba yake. Walichokipanga ni kukuua na kuomba Victor, hiyo sehemu naomba usikae tena, tafuta sehemu nyingine uende, nami nafanya mpango wa kuondoka nyumbani, alisema Priska. Hakika niliogopa sana, nilimogopa sana, yaani niliogopa maradufu, kwa sababu baba yake alikuwa ameshapanga kunifanyia kitu kibaya ambacho yani sijui kama nitapona kweli. Kwa nini baba yako anataka kuniua? Kisa kutembea na wewe ndio kosa langu, au anataka kukuua yeye mwenyewe? Nilimuuliza maswali matatu kwa mkupuo. Victor, sio muda wa kuuliza maswali. Wenzio wanajua kwamba nimeshakwambia siri zao zote, ndio maana hawataki kukuacha ukiwa hai. Yani, kimbia Victor, kimbia popote unapopajua, lakini usikae tena hapo ulipo, alisema Priska. Tulizungumza mambo mengi sana Priska, ila alinipa moyo sana, kwani alisema atanisaidia kila tatizo ambalo litakalokuwa linanipata. Nilibeba begi langu na kuamua kubadilisha lodge kwa sababu pale pa mwanzoni palikuwa pafai tena. Nitoka nje na kushika barabara ya kuelekea Chamwino Lodge, nikachukua chumba na kuingia ndani. Nililala bila usumbufu wowote mpaka asubuhi ilipofika na kujiandaa ili niweze kukimbia mkoa wa Dodoma, kwani nao ulikuwa hufai tena hata kidogo. Nilioga na kuvaa nguo zangu ili nitoroke na kuelekea mkoa wa Kigoma, ambapo nilihisi mkono wa baba yake na Priska hawezi kufika huko. Baada ya kumaliza kujiandaa nitoka nje kwa ajili ya kuondoka kwenda Kigoma. Nilifika Jamatini kutafuta sehemu ya kukatia tiketi ya gari ya kuelekea Kigoma ambayo ilikuwa inapitia kutokea Dar es Salaam. Nilipata tiketi kisha nikatafuta sehemu ambayo nisubiri gari kwa ajili ya safari. Baada kama masaa machache gari lilifika pale Dodoma. Nikapanda kwenye gari na kukaa kwenye siti ya watu wawili. Safari ilianza kwa kasi sana, huku nikijitahidi sana kuchunguza kwa makini sana kama kuna mtu yote ambaye alikuwa ananifuatilia. Niliona kila mtu akiendelea na mambo yake, sababu hakuna mtu hata mmoja alikuwa ananifuatilia. Safari ilichukua muda mrefu sana mpaka kuingia katika mkoa wa Singida. Tulifika pale Singida nikashuka ili kwenda kujisaidia kidogo. Tulipomaliza turudi kwenye gari na kwa ajili ya kuondoka. Nilikaa kwenye siti yangu huku kichwani nikiwa bado nafikiria Kigoma nitafika katika sehemu gani, kwani sikuwahi kufika huko kabla. Mpaka giza linaingia ndipo tulipofanikiwa kuingia katika mkoa wa Tabora. Ilikuwa ni mida ya saa 1 usiku. Nakumbuka ilikuwa mida kama ya saa 4 hivi na dakika kadhaa ndipo tulipoingia katika mkoa wa Shinyanga katika stendi ya Kahama. Kila mtu alitafuta sehemu ya kulala huku mimi nikiamua kulala kwenye gari, kwani ndio nilidhani ilikuwa ni sehemu salama kulala. Muda huo wote nilikuwa nimejifunika na ile kofia aina ya mzula. Asubuhi ikafika, Nikatoka nje na kunawa uso ili niweze kuanza safari ya kuelekea Kigoma. Saa 12 tuliingia kwenye gari na safari ya kuelekea Kigoma ikaanza, huku nikiwa na wasiwasi sana sababu nilikuwa sijiamini hata kidogo. Mkono babake na Priska ulikuwa ni mkubwa sana ambao ungeweza kunifikia sehemu yoyote ambayo nilikuwa nakwenda kama jinsi alivyokuwa ameniambia. Nilimwogopa sana babake na Priska. Nilimwogopa sana. Hata wewe mpenzi msikilizaji, sidhani kama ungeacha kumwogopa babake na Priska kwa sababu kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya aliweza kukijua, na ndio maana nikaamua kukimbilia katika mkoa wa Kigoma ili niweze kujificha huko sababu nilihisi hawezi kufika. Lakini vile vile nilikuwa najilaumu sana kwa nini niliweza kumtongoza Priska na yeye ndio ameniingiza kwenye matatizo hayo. Sasa hivi najua kwamba Priska ameniambia eti kwamba siri zao zote wanazozifanya. Sikuwa na siri yoyote, lakini wao walikuwa wanajua kwamba mimi nafahamu kwamba najua vitu vyao vingi ambavyo Priska atakuwa ameniambia. Tulitembea kwa muda mrefu sana mpaka tukashika barabara ya vumbi ambayo inaelekea Kigoma. Tulipofika Kakonko, walipanda majamaa wawili waliokuwa wamejazia baraa, yani walikuwa wamejazia sana. Nilianza kuingiwa na wasiwasi sana kwani nilijua wale watu watakuwa wametumwa na yule mzee. Nilianza kukaa kwa makini mkubwa sana kwani nilishashusha mzula wangu mpaka usoni ili nisiweze kutambulika. Wale jamaa walikuja kusimama karibu na mie huku wakiwa wanaendelea na stori zao. Kwa sura zao tu walionyesha kabisa watakuwa wametumwa kufanya jambo fulani hivi. Kwa hiyo nitakiwa ni makini sana. Muda wowote naweza nikaingia katika matatizo makubwa kwa sababu wale watu nilikuwa bado sijaanza kuamini na kuna muda mwingine walikuwa wananiangalia mimi yani kwa macho ya kuibiabia. Mungu alisaidia nikafika Kigoma bila wale watu kunitambua kwamba mimi ni nani. Niliposhuka tu kwenye gari, nilianza kukata mita kama mwenda wazimu hivi, huku nikitafuta wapi pa kupata taksi ambayo ingeweza kunipeleka katika nyumba yote ya wageni. Kaka samani, unaweza kunipeleka nyumba yote ya kulala wageni? Nilimuuliza dereva taksi. Usijali, mimi ndio mtaalamu wa mji huu, panda nikupeleke, alisema yule dereva. Nilipanda kwenye taksi na safari kuelekea gesti ikaanza, huku nikiwa nafikiria ni jinsi gani naweza kuwakimbia wale jamaa walionekana kunifuatilia, kwani niliposhuka mimi nao ndipo waliposhuka. Tulipofika nyumba moja ya wageni na kuchukua chumba ili niweze kujipumzisha na kupanga mipango mingine upya. Nilipofika ndani ya chumba nikachukua simu yangu ambayo ilikuwa mezani na kumpigia simu Priska ili aniambie nini kilichokuwa kinaendelea. Aro, nilisema. Aro, nani mwenzangu? Aliuliza Priska. Victor hapa naongea, nilisema. Victor, upo mkoa gani kwa sasa? Priska aliniuliza. Nipo Kigoma, nilisema. Victor, nakuomba uondoke mkoa huu haraka sana, kwani baba yupo huko huko na ndio alikuwa anakufuatilia mpenzi wangu. Kama unaweza vuka boda ili uingie Burundi ukajifiche huko au nenda Kongo. Hakika niliogopa sana, alisema Priska na kunifanya nizidi kuogopa. Yani nilikuwa sijielewelewi kwa sababu jasho lilianza kunitoka na sikutegemea kama baba yake na Priska angekuwepo katika mkoa huo. Mimi nilijua kwamba mkoa utakuwa ni salama kwangu. Yani bila ya Priska kunipa mwanga kidogo, yani nisingeweza kujua kama nipo kwenye hatari tena. Sasa Priska, nitafikaje boda wakati mimi sina hata pasipoti? Nilimuuliza Priska. Usijali Victor, nenda pale migration, ulizia kaka mmoja hivi anaitwa Mike atakusaidia, kwani nitakuwa nimempa maelekezo yote, alisema Priska. Nashukuru sana, nami nilisema. Usijali Victor, nafanya hivyo kwa sababu nakupenda sana, Priska alisema. Ha, kunipenda? Unanipendaje yani? Mpaka hapo nilikuwa bado simuelewi kwa sababu yani unanipenda kati tayari ushaniingiza kwenye matatizo na hukuniambia kabla yani da. Kiukweli yani nilikuwa simuelewelewi Priska. Tulipomaliza kuongea nikaamua kubeba begi langu ili niweze kutoka nje kwa ajili ya kwenda kuonana na huyo mtu ambaye anaitwa Mike ili aweze kunipatia huo msaada. Kweli nilifanikiwa kukutana naye na alinielekeza jinsi ya kufika Burundi bila kushukiwa na mtu yoyote yule. Usiku ulipofika tulianza safari, kwani sikuwa peke yangu, tulikuwa kama watu 6 hivi kwenye gari lile. Huko kati ya watu wale mmoja wao akiwa ni msichana wa makamo hivi, yani alikuwa si mzee sana wala si kijana sana, alikuwa ni msichana makamo. Tulitembea kwa muda mrefu sana, ile nikashangaa mitutu ya bunduki ikielekezwa upande wangu. Nilibaki nikishangaa sana, kwani sikutegemea kukutana na hali kama ile. Kijana, tunaomba utulie hivyo hivyo, hakuna kutikisika, alisema jamaa mmoja kwa lafudhi ya watu wa Burundi hivi. Ninyi ni wakina nani? Niliamua kumuuliza. Mtu uliyemkimbia Dar es Salaam, sisi ndio vijana wake, kwa hiyo ukileta ubishi wako ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Ulidhani utatukimbia sisi na wakati tumesikiliza maongezi yako yote? Na huyo nyang'ao mwenzako atatukoma, alisema yule kiongozi wao. Nilibaki nimedua sana sababu nisijue nini cha kufanya, kwani nilikuwa sina ujanja tena wa kutoroka pale. Wale watu walikuwa wananiangalia kwa hasira sana, huku wakionyesha kwamba hawana utani wowote.
Naombeni mnisamee jamani, kwani sio makosa yangu. Niliomboleza sana huku machozi yakiwa yananitoka. Kijana, usituchulie, wewe subiri bosi aje akupe hukumu yako, alisema yule jamaa ambaye alikuwa amekaa kikakamavu sana. Gari lilitembea kwa muda mrefu sana kisha likaingia kwenye msitu mmoja hivi mkubwa sana na kuendelea kuingia ndani ya ule msitu ambapo ulikuwa unaonyesha una wanyama wakali sana. Wakati tunaingia katika ule msitu nilikuwa nimefungwa macho yangu na kitambaa kimoja hivi nisiweze kuona mbele. Nilipokuja kufungua macho yangu nilikuta na jumba moja hivi kubwa sana ambalo lilikuwa na walinzi wengi sana, huku wakiwa wameshika mitoto ya bunduki na wengine wakiwa wameshika mbwa mikononi mwao. Yani tunaweza tukasema kwamba ile sehemu ilikuwa ni kama kambi moja kubwa hivi ya kijeshi, yani kubwa sana, ni bonge la kambi. Walinzi walikuwa wengi sana na walikuwa wamevaa sare, magari makubwa, sijui vifaru, kila kitu. Nami ndipo nilikuwa nimefikishwa katika kambi hiyo. Nilifungwa kwenye mti mmoja hivi na kuanza kuchapa fimbo. Walinichapa sana mpaka ngozi yangu ikaanza kuchunika kwa sababu walikuwa wananichapa kwa mijeledi. Tunaomba tuambie, mtoto wa bosi amekwambia kitu chochote kuhusu sisi? Aliuliza yule mkuu. Nilikuwa sina hata uwezo wa kuongea, kwa hiyo nilikuwa natoa ishara ya kukataa kwa kichwa. Waliendelea kunitesa sana huku akinimwagia maji ya baridi. Mkuu, huyu kijana tunaye hapa kambini, aliongea yule mkuu wao. Okay, nakuja sasa hivi hapo, ilisikika sauti ya upande wa pili. Sawa mkuu, alijibu kiheshima sana. Mawazoni nilikuwa najisemea kwamba tayari nimeshakufa, kwani sidhani kama ningeweza kuokoka katika sehemu ile. Ghafla nilishangaa mtu akiingia na pikipiki kubwa sana. Alikuwa akipiga risasi kwa kasi sana. Yani huyo mtu alikuwa ni hatari, alikuwa ni hatari sana. Alianza kushambulia na wale jamaa ambao walikuwa pale wamenifunga mimi. Sikujua ni nani. Yani alikuwa fasta sana. Yani alikuwa anajibinua kama paka, anaruka sarakasi. Alikuwa ni mtu anatisha huku akiwa anapiga risasi. Alipiga risasi kwa haraka sana. Alikuja mpaka pale ambapo nilipokuwa nimefungwa mimi, kisha akaanza kunifungua kamba haraka sana. Kambi nzima ilikuwa imechafuka kwa sababu risasi zilikuwa zinasikika kwa wingi sana. Yule mtu alikuwa amevaa baibui huku akiwa amejifunika usoni mwake. Alikuwa kama ninja hivi. Anichukua na kunipakiza kwenye pikipiki kisha akatoka kwa spidi sana. Yani alitoka kwa spidi ya ajabu sana. Alikuwa anakimbiza kama zile pikipiki za mashindano. Yani sikuweza kumjua alikuwa ni nani na alikuja pale kuniokoa mimi kwa sababu gani. Yule mtu alikuwa anakimbiza pikipiki kwa kasi ya ajabu sana huku akiwa haogopi kugonga mti wowote. Muda wote huo nilikuwa nimemshikilia kwa nguvu sana ili nisije nikadondoka. Tulifika mbali sana kiasi kwamba nyuma kukuwa na gari yote iliyokuwa inatufuatilia. Alisimamisha pikipiki na kuanza kunikagua nilipokuwa nimeumia, huku akinisikitikia sana. Nilikuwa namwangalia kwa makini sana huku nikitaka kujua yeye ni nani na kwa nini ametaka kuja kuniokoa na kwa nini amehatarisha maisha yake na kwa nini amefanya vile. Nilibaki tu kuguna. Samani, wewe ni nani? Niliamua kumuuliza. Mimi ni mwokozi wako, alisema mtu huyo. Nilishangaa sana kusikia sauti ya kike ikiongea, kwani sikutegemea kama ni msichana angeweza kufanya mambo yale. Samani, naomba nione sura yako kidogo, nilimwambia. Unataka kuiona sura yangu? Alisema mtu huyo. Ndio, nilisema huku nikiwa bado siamini amini kama ni mtoto wa kike ndio alikuwa amefanya vitu hivyo. Ilikuwa bado kidogo nizimie, kwani sikutegemea kumuona yule mtu maeneo yale. Alikuwa ni Priska mpenzi wangu. Priska, unafanya nini hapa? Nilimuuliza. Huu si muda kuuliza na maswali hapa, ni kufanya mpango wa kuondoka maeneo haya. Sio si nilichoka sana, kwani sikudhani kama Priska alikuwa ni hatari kiasi kile. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anapambana na wale watu, sikutegemea kabisa. Yaani Priska alikuwa ni hatari sana na alikuwa anapiga risasi ambazo hata mimi sikuwahi kuziona. Nilikuwa nimeziona tu katika zile movie za kina Rambo, Arnold, yani miaka ya kipindi kile ya nyuma tulikuwa tunaangalia movie katika mabanda na kufanya mpaka mwili usisimke, na ndicho alichokuwa amekifanya Priska pale akati amekuja kuniokoa. Maswali yalikuwa mengi sana kichwani mwangu. Yaani nilijiuliza maswali mengi sana. Imekuwaje mpaka Priska akawa mpambanaji mzuri namna ile? Na amefikaje pale ambapo nilipokuwa nimekamatwa mimi wakati yeye nilikuwa nimemwacha jijini Dar es Salaam? Priska, umejuaje kama mimi nimekamatwa? Na umejuaje kama nimefungwa pale? Nilimuuliza maswali kama kichaa hivi. Victor, popote unapoenda mimi nakuona, kwani ukumbuki ile saa ambayo nilikuwa nimekupa na kukuambia kwamba usije ukaivua katika maisha yako yote? Ah, alisema Priska. Kwani hii saa ndiyo inaonyesha wapi nilipo? Na kutumia silaha umejifunza lini na wapi? Nilimuuliza Priska. Usijali Victor, kila kitu nitakwambia tukifika South Africa, alisema Priska. South Africa? Nilijiuliza kwa hamaki sana. Ndio, tunakwenda South Africa, alisema Priska.
Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Prisca. Moto umeanza jamani, humu kuna moto, yani ni vita ya kutisha. Kama tumemwona hivyo Prisca tayari ameshatokea. Yani Victor alikuwa juu kama Prisca ni mtu mpambanaji sana, yani hatari, yani kama ninavyokuambia mtu hatari, yani ni mtu hatari sana. Ni kama tunavyoona wale kwenye zile movie zile za kizungu, sijui ni wadada wanapiga mashine, ndio alivyokuwa Prisca hivyo. Kwa hiyo Victor anashangaa, imekuwaje mpaka Prisca amekuwa mpambanaji mkubwa namna ile? Usiache kufuatilia moto huu katika sehemu ambayo itakayokuwa inafuata, na itakuwa ni sehemu ya 5. Na vile vile nikumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili uweze kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Prisca akajifunza lini? Prisca amejuaje kupambana? Tukutane katika sehemu inayofuata ili tuweze kupata majibu ya sehemu ambayo tumeishia. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo wa kipande hiki cha 4 mpaka mwisho. Tukutane tena katika sehemu ya 5. Bye bye. Asanteni.